Rasmi jijini Dar es Salaam, ikiwa ni maandalizi ya kujiwinda na msimu mpya wa ligi ya Tanzania kwa mwaka 2021-22. Klabu hiyo leo pia imekamilisha zoezi la wachezaji wake kupimwa na kuchoma sindano ya kujikinga na virusi vya Uviko 19, kama anavyoeleza msemaji wa klabu hiyo Ezekiel Kamwaga ndani ya Sports Extra.
Leo wachezaji wa klabu ya soka ya Simba walikwenda pale hospitali Taifa Muhimbili kwa ajili ya kufanyiwa vipimo vya ugonjwa wa korona, na kulikuwa kuna sababu kubwa mbili za kufanya vipimo vya korona. Sababu ya kwanza ilikuwa ni kujaribu kuongeza uelewa wa wananchi kuhusu umuhimu wa kwenda kufanya vipimo vya korona, kwa sababu huu ni ugonjwa hatari dunia nzima na athari zake zinajulikana. Lakini sababu ya pili ni kwamba Simba kama mwakilishi wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa inatarajiwa kusafiri kwenda kwenye nchi mbalimbali na kila nchi zina masharti yake. Sasa hivi watu wanazungumzia jambo linaloitwa COVID passport, ambako watu wanaofanya mambo ya michezo wanatakiwa kuwa wamechanjwa ili waweze kushirikiana na wenzao katika hayo masuala. Kwa hiyo kwa Simba sasa hivi kuna uhiari, lakini hatujui mbele ya safari kama itakuwa ni lazima kwa mchezaji au wachezaji kuchanjwa ili kuweza kushiriki kwenye michezo. Kwa hiyo tumeweza kufanya jambo hili ili kujihakikishia kwamba mbele ya safari huko hatuwezi kukwama kwa sababu ya kushindwa kuchanja wachezaji wetu. Kwa hiyo hizo ni sababu kubwa mbili, na nashukuru kwa sehemu kubwa zoezi limefanikiwa leo, na sasa timu yetu iko tayari sasa kwa ajili ya kushiriki, kusafiri na kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Kuhusu swala la Simba Day, mwaka huu Simba Day itakuwepo. Tunatarajia kuitangaza wakati wote wiki hii. Tunachofanya leo, timu imerudi kambini, benchi la ufundi limekaa, wanapanga ratiba ya mazoezi, na mazoezi hiyo ratiba yao itawasaidia kutuambia ni wakati gani wachezaji watakuwa na utimamu wa mwili wa kutosha kwa ajili ya kucheza mechi sasa ya kirafiki, kwa sababu kama inavyofahamika, wakati wa Simba Day tukio la kubwa kabisa inakuwaga mechi ya kimataifa ambayo Simba inakuwa inacheza na timu itakayoalikwa kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo baada ya ratiba kupangwa na kila kitu kufahamu, tutajua lini tunaweza sasa tukasema Simba iko tayari kutoa burudani katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa fupi ya kuhusu Simba Day. Kwa hiyo tutatangaza. Haikufanyika tarehe 8 kwa sababu msimu uliopita ulikuwa mrefu kwa sababu ya mafanikio ambayo timu yetu iliyapata kimataifa. Kama tungetolewa mapema, Simba Day ingefanyika wakati ule ule, lakini kwa sababu tumefanya vizuri, muda umesogea mbele na ilibidi tutoe nafasi wachezaji kupumzika.
Ni Ezekiel Kamwaga huyo msemaji wa klabu ya soka Simba akizungumza kuhusiana na kambi rasmi ya klabu hiyo kuanza kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya, lakini zaidi Simba Day lini, wakati gani, nani anaingia nchini kama timu ngeni kucheza na mabingwa hao watetezi wa ligi ya Tanzania. Tusubiri muda utaongea.